A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala aidan fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni u'idhuka an takuna minal jahilin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu, hutuba yetu bado inaitilia katika kushikamana, katika iktisami. Sasa jambo la iktisami limekuwa zito, limekuwa gumu, lakini jambo la iktisami lilibomoka sio wakati huu, lilibomoka tangu wakati wa nani? Wa masahaba. Baada ya kufa tu Mtume, basi iktisami ilikwenda zake, aliondoka nayo na mpaka hii leo. Na kwa kuondoka istikami, yaani mshikamano, kwa kuondoka kitu hicho, basi mpaka hii leo madhara yapo tu juu ya Waislamu. Lakini tutizame nini, sababu gani imetokea hivyo? Imetokea sababu hivyo, sababu hiyo imetokea kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo uliowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala basi ulibadilika, ukabadilishwa kuanzia kwa masahaba. Ulipobadilika na kubadilishwa, basi moja kwa moja madhara yalijitokea. Kwani Allah aliweka mfumo gani? Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ametangaza atiu Allah wa atiu Rasul. Huo ndio mfumo wa Kiislamu na hiyo ndio habari ya Kiislamu. Atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum, yaani vile vile mumtii, wakutiiwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na vile vile aya nyingine akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'sadiqina. Kundi jingine hilo wakunu ma'sadiqina ai ahlbaiti. Vile vile enyi watu mlioamini, basi muogopeni Mwenyezi Mungu. Kuna maelezo hapa yanakuja kwenye aya, lakini maelezo haya watakaoyatii ni wale watakaomwogopa Mwenyezi Mungu. Kama mtu hakumwogopa Mwenyezi Mungu, haya yanaokuja haya katika aya hii hawezi kutii. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Sasa kuna nini kwani? Wakunu ma'asadiqina. Hiki ndio kitu alichosema Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Wakunu ma'asadiqina, na kuweni pamoja waliosadikisha, ai ahlulbaiti, watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo hapa katika mfumo wa Kiislamu Allah anatuonesha kwamba kila aliyoamini kwanza ajenge hofu. Hawezi akabadilika mtu akabadilika bila ya hofu. Kwanza awe na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu atabadilika. Leo watu wanajua kabisa ya ayyuhalladhina amanu wakunu masadikina, kuweni pamoja na wasadikisha. Wanajua watu, wanajua, sio kwamba hawajui. Na hata wakati ule, wakati wa Mtume pia walijua wakunu maasadikina, manake ni kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kinaleta ugumu na tunapata tabu kwa sababu watu hawana hofu, watu hawana hofu. Wale waliokubali, walioamini na wakashikamana na sadikina, basi wale ndio waliopata hofu na wakaingia katika mstari huo. Lakini wale waliokataa hawakukubali, manake ili ukubali kwa pamoja na wasadikina, basi lazima kwanza ujenge hofu. Kwa nini? Allah alijua Allah mablaghi, makamu ya mtume makubwa, lakini atakapoondoka watakaa watu ambao wasiolingana na yeye.
Kwa hivyo kama wataka watu wasiolingana na yeye, kunatakiwa kufuata kwa wale wenye hofu. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu, wakunu maa sadiqina, na muwe pamoja waliosadikisha. Sasa kwa bahati mbaya, watu hawana hofu kuanzia wakati ule. Hofu baada ya kufa Mtume, hofu iliwaondoka. Na hii wakunu maa sadiqina, basi pia wakaidharau. Na huwezi hata we leo na mimi hatuwezi tukabadilika tukatoka huku tuliko tukashikamana na sadikina mpaka kwanza itangulie hofu. Kama hatuna hofu tutakaa hivi hivi tu, macho magumu, midomo mpaka itakaukamate, tunapinga, tutapinga tu. Lakini mwenye hofu ataona kwa nini haki imeshanijia na mimi kwa nini basi niendelee. Sasa ndio inafika hatua ndugu yangu Muislamu, watu wanaambiwa wale ambao walioshikamana wakunu maasadikina, wale wanafananishwa na nzi. Yaani hawatakiwi waseme chochote juu ya wale ambao waliacha kuwafuata sadikina, na wakizungumza tu basi wanaonekana kama vile kwamba wao sasa wanapotoka. Na leo kwa sababu Qur'ani iliyotuamrisha sisi tushikamane na Mtume, tushikamane na Allah, tushikamane na Mtume, tushikamane na wale watu wa Mtume, nyumba ya Mtume. Hii ndio iliotuambia leo Qur'ani watu hawaihofu, na wale wanaoifuata wanaambiwa kwa njia mbalimbali waachane na mpango huo. Sasa basi tizama leo utamwona mtu anafananisha wale walioshikamana na wanazungumza kwa marefu na mapana, kwa uchungu na subira wanazungumza ili watu watoke kule waliko waje waingie kule katika sadikina. Wale wanafananishwa na nzi. Maana yake wanaambiwa kwamba wao hawayaoni mema ya watu. Masahaba bwana, masahaba wamefanya mengi, masahaba wamefanya mengi bwana. Sayyidina Abubakar kafanya mengi, Sayyidina Umar kafanya mengi. Wala hakuna mtu wa sasa ambaye atakayefanya mengi kama aliyofanya Sayyidina Abubakari na Omari na wengine. Haya ndio maneno yanayozungumzwa, haya ndio maneno yanayozungumzwa. Lakini watu wanaona afadhali umkosoe Mtume kuliko kumkosoa nani? Kumkosoa Abubakari au Omari. Yaani leo imefika, na ndio Uislamu uliopatikana baada ya kufa Mtume. Watu wakajijilabu, wakajipandisha mpaka Waislamu wengine wakaona kwamba hawa ndio bora, hawa ndio wakufuata. Lakini si kweli, si kweli, si kweli. Wakufuatwa Allah, wakufuatwa Bwana Mtume, wakufuatwa watu wa nyumba ya Mtume, wakunu maasadikina. Matepo haya matatu haya ndio sie juu yetu tuyafuate, na kama hatukufuata haya basi hatari ipo tu. Nitatoa mfano, kwa sababu watu haya hawataki kufuata, wanafuata mengine. Leo utaona watu ukimtaja sahaba japo kafanya kosa, ukilitaja kosa lake unaonekana wewe kafiri, kwa sababu watu wamepandikiziwa mambo. Hata sakafa ya Mtume imekuwa chini, sakafa ya masahaba ndio imepelekwa juu. Nitatoa mfano, maana sio tunasema tu kisa cha asali. Ndani ya Qur'ani kuna kisa cha asali. Bwana Mtume aliteleza. Baada ya kuteleza akafahamishwa, akarudishwa kwenye mstari. Sasa Mtume katika yale aliyoteleza na akarudishwa, wewe na mimi leo tukiyazungumza yale, Bwana Mtume hapa bwana alihalalisha asali Mtume hapa. Baada ya kuhalalisha asali, kumbe alikuwa alikosea. Allah akamrudisha nyuma, Allah akamrudisha nyuma. Watu hawawezi. Wewe ukisema maneno haya hata kwenye darasa, watu hawawezi katu wakakuona kwamba wewe umekuwa mbaya, wewe sasa unashambulia, wewe sasa unamdofu Mtume. Hawakuoni, hawakuelezi hivyo, na pengine watatia na yao tu. Mtume mwenyewe kasema sallallahu alaihi wasallam, kasema ana basharun mithlukum. Kwa hivyo Mtume kuteleza kwa na haya, basi hakuna kitu, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume kasema ana basharun mithlukum. Kwa hivyo pakizungumzwa Mtume, hata kwa njia ya kukosolewa, hata kwa njia kwa jambo alilolifanya, watu Waislamu hawagombani leo.
Hawagombani. Lakini tizama sasa, tizama sasa. Tizama sasa. Nani? Omar, Saidna Omar radhiyallahu anhu. Saidna Omar katika baia aliyopewa Saidna Ali, Saidna Omar inasemekana alikuwepo. Saidna Omar alimpa mkono Saidna Ali na akamwambia baghin baghin, hongera hongera. Saidna Omar anamwambia Saidna Ali kwamba pindi, manake mtume ndo kasema kwamba mimi naondoka jamani, sipo tena, lakini sasa katika kuondoka kwangu mimi nafasi yangu itashikwa na Ali bin Abi Talib. Sasa Omar yuko pale, Mtume anasema maneno haya kwamba naondoka, maisha yangu mimi yashamalizika na kwenda akhera sasa kuonana na Mola wangu, lakini nafasi yangu itashikwa na nani? Itashikwa na Saidina Ali, itashikwa na Saidina Ali. Omar radhiallahu anhu alipanda katika jukwaa. Alipopanda katika jukwaa akampongeza Saidina Ali, baghi baghi, hongera hongera ya Ali, tunashuhudia hapa kwamba wewe ndio utakayeshika nafasi baada ya Mtume, na mimi nakuahidi kwamba baada ya hayo yote nitakuunga mkono kama nilivyokuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa wewe waambie watu kwamba Saidina Omar bwana aliteleza. Yeye Saidina Omar ndiye aliyembai Saidina Ali na akatoa ahadi mbele ya Mtume, mbele ya Allah, mbele ya malaika, mbele ya waumini, maswahaba wengine wote waliokuweko pale kwamba atakapokufa Mtume, Omar alisema atakubali kuwa chini ya Ali, na akambai na akasema kwamba nitashikamana na wewe kama nilivyoshikamana na Mtume Muhammad. Lakini sasa alipokufa Mtume, baada ya kufa tu ashabashiriwa Ali kwamba ndio atashika nafasi ya Mtume. Kashabashiriwa hadharani, maswahaba kede kede wako pale na wakampongeza na kumpa mkono, na wakati wa kumpa mkono na mwenyewe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunyanyua mkono Ali akaupeleka juu. Lakini sasa baada ya kufa Mtume, Omar radhiallahu anhu hakumuunga mkono tena Ali, na ile nafasi iliyokuwa yeye, manake Ali ndio achukue nafasi ya kwanza, Omar radhiallahu anhu yeye ile nafasi ndio akaichukua yeye, nafasi iliyokuwa ameshabashiriwa na alikubali Omar kwamba kwa nafasi hiyo ni nafasi ya Ali. Alipokufa Mtume tu nafasi hiyo ikachukuliwa na katika waliopigania hizo nafasi na kuzichukua, basi Omar mmoja akachukua nafasi. Kwa hivyo ikawa hakutii amri. Waambie sasa Waislamu kwamba jamani, Omar aliteleza. Sayyidina Omar aliteleza, alimbai Ali mbele ya Mtume, mbele ya Allah, mbele ya masahaba kwamba Mtume atakapoondoka mimi nitamshika mkono, nitakuwa pamoja na Ali. Lakini baada ya kufa, ajabu minal ajaibi, nafasi ya Ali kaichukua Omari ambaye alishapiga baya. Kwa hivyo hapa Sayyidina Omar aliteleza. Sasa sikiliza maneno ya watu katika kule kwa asali na Mtume kule hakuna matatizo, lakini ukija ukisema hapa, ala, usituletee mambo ya ushia hapa bana, kumbe wewe Shia Omar bana, wewe umefanya, wewe unafikiri wewe Omar Faruk. Kwa nini Faruk? Kwa sababu adhana ilikuwa kabla yake yeye kuslimu, adhana ilikuwa haipigwi, imepigwa adhana baada ya kufanya nini? Baada ya Omar kuslimu. Sasa wewe unajifananisha na Omar. Hawakubali kwamba naye aliteleza, na watapambana mpaka dakika ya mwisho. Lakini wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukizungumza kuteleza kwake na pale pana siri nyingi, wenyewe watu wajuzi wanajua yale yalitokezea mbele ya Mtume, mbele ya Allah, lakini yana siri nyingi. Lakini hapa hawakubali. Ina maana baada ya kuondoka Mtume, maswahaba ndio walipandishana mpaka ikaonekana, ilipofika kwetu sisi tukaona Kumtetea Omar kwa kosa alilolifanya basi ndio ibada, ndio ibada. Na wale wanaosubutu kusema kwamba kakosea Sayyidina Omar, kakosea, alikula baya ya kumtii Sayyidina Ali, lakini alipokufa nafasi yake akaitangulia kuichukua yeye. Kwa hivyo hapa alikosea. Kimbembe kitalia, mchana utageuka usiku. Maana yake we unafanya maskhara na Omari. Hatusemi tunafanya maskhara, wala hatusemi Omari kama hivi na hivi, lakini tunasema hapa kateleza. Hawakubali bwana, kwa sababu yale matatu yale yaliyotaka yafuatwe, Allah, Mtume na watu wa nyumba ya Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'asadikina, na muwe enyi mlioamini, wenyi mlioamini muwe mumwogope Mwenyezi Mungu, musije mkayafanya mambo yakawa ya hatari kama hivi yanavyofanywa sasa. Mpaka sasa hivi hawakubali watu kuwa masadikina, hawakubali. Na ukisema tu saba yote ukimtaja, bora useme Mtume kateleza, basi patakuwa patapitika. Lakini ukisema Omar kakosea, amechukua haki sio yake, wakati alishakula baya, basi hapo sasa hawakubali. Kwa hivyo manake, kwa kuwa hayakufuatwa haya mambo matatu, hakukubaliwa Mtume, Mwenyezi Mungu hakuogopwa, Mtume hakukubaliwa, na watu wa Ahlul hakukubaliwa. Sasa wana kazi walioyakataa haya ya kutetea ilipote jengine. Ya ayyuhalladhina amanu, hatusemi maneno haya hali ya kuwa sisi eti tuna dofu, hali ya kwetu sisi eti tunapiga madongo. Tunasema haya, tunataka watu waelewe, tunataka watu wayafuate ya Mwenyezi Mungu na Mtume, kwa sababu tumeambiwa waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu musifarikiane. Na Mtume akasema kitabu taraktu fikum thiqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kitabu na watu wa nyumba yangu. Hatuwezi tukafanikiwa, hatuwezi tukasogea mbele kama haya maneno ya Mtume tunayakataa, na wanayokataa zaidi mashehe. Nilimsikia shekhe mmoja anamaliza, sisi bana, sisi tofauti, sisi hatuwezi kuwa pamoja na mashia. Kweli hamwezi kuwa pamoja na mashia. Mashia wanakubali Allah, mashia wanamkubali Mtume, mashia wanakubali watu wa nyumba ya Mtume, wanatii na wanatii. Taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Mashia wanatii. Wewe shekhe wangu huko tayari kutii haya. Kwa hivyo ni kweli wewe hufanani na mashia, ni kweli wewe hufanani na mashia. Mashia wanatii, wewe hutaki na unabomoa tena mchana mchana, wala haya huoni. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum.